Katika kaunti ya Homa Bay, Waziri Mkuu mstaafu Raila Odinga ametoa hotuba yake akiangazia mafanikio ya ugatuzi na changamoto zinazokabiliana na serikali za kaunti pamoja na jamii. Akizungumza katika kaunti ya Homa Bay, Raila alisisitiza ushirikiano katika serikali za kaunti na serikali kuu ili kuongeza ufanisi wa ugatuzi katika usawa na haki za kijamii.
Katika kongamano la ugatuzi 2025 linaloendelea katika shule ya upili ya Homa Bay, Waziri Mkuu mstaafu Raila Odinga alitoa hotuba yake akisisitiza kuwa ugatuzi umesaidia kuleta maendeleo katika sekta muhimu kama afya na elimu. Hata hivyo, alisema bado kuna changamoto kubwa zinazohitaji kushughulikiwa ikiwa ni pamoja na usawa wa kihistoria, ufisadi na utumiaji mbaya wa rasilimali.
Believe in devolution. I believe in more, not less devolution. I believe in a balance of power between Nairobi and the counties. None should stand in the way of the other. I believe in strong county executives oversighted by equally strong county assemblies.
Raila alifafanua kwamba pamoja na mafanikio mbalimbali, kaunti nyingi bado zinakumbwa na changamoto za kupunguza pengo la kiuchumi na kukuza usawa na maendeleo katika jamii, akisema serikali za kaunti zinapaswa kuhakikisha kuwa zinatoa huduma bora kwa watu wake.
People are now looking for more than proximity. They are looking for performance, productivity, and partnership at every level of leadership. People want counties that are economic powerhouses, not mere administrative units.
Akiwashauri viongozi wa kaunti, Raila alisisitiza kwamba kaunti nyingi bado zinategemea sana serikali kuu kwa ufadhili, jambo linalozuia uhuru wao na uwezo wa kutekeleza miradi ya maendeleo ya kiusalama. Aliwasihi viongozi wa kaunti kuwekeza katika mifumo bora ya ukusanyaji mapato.
We need more integration and coordination, not just between the county and national government, but also between counties. We want to see Wajir, for instance, having more collaboration with Garissa or Machakos with Kajiado, and complement each other instead of competing for destruction.
Waziri Mkuu mstaafu alisisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya serikali za kaunti, serikali kuu na sekta zisizo za serikali ili kuongeza ufanisi wa ugatuzi katika usawa na haki za kijamii. Paulette Akoth,